Kuna zile shida ambazo wewe kama mwanamke huwa unapitia, unaziona ni kama STIs, fungus, na ukiwa unaendelea kufanya haya mambo, hizi shida haziwezi zikakuondokea. Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mazee, shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako kila wakati nikiupload video. You are among us the first people to be notified and start watching as soon as I upload them. Mazee, usiwatch hii video hadi mwisho na haujafinya hiyo like, kushare, kucomment, kusubscribe, kufinya hiyo notification bell is absolutely free. Kuna zile shida ambazo wewe kama mwanamke huwa unapitia, unaziona ni kama STIs, fungus, na ukiwa ukiendelea unaendelea kufanya haya mambo, hizi shida haziwezi zikakuondokea. Ni mambo gani ambayo ninaongelelea? Ni vitu ambazo watu huzichukulia kama kawaida, si watu ila wanawake wanaichukulia jambo la kawaida, lakini moja baada nyingine unapata zinakudhuru bila we kujua kuwa zinakudhuru. Hivyo hivyo unapata kuwa unanuka ama unakuwa na miasho ama ni muwasho ambao hauelewi inatokea wapi. Number one problem, ama ukiwa unataka kuavoid hizi shida ambazo tunaziita STIs ama fungal infection ambazo zinarioka, unatibu lakini zinarudi, unatibu lakini zinarudi. Number one, avoid kutumia non-sex lubrication. When I say non-sex lubrication, ni kitu kama lotion, kitu kama Vaseline, kitu kama hizi mafuta ambazo mnatumia si za sex lubrication, unaelewa? Yes. Kuna wale wanawake ama wanaume wanatumia vitu kama hivyo ama mafuta kama hayo ili kuweza kurahisisha vitu kuteleza, yani uweze kufeel poa kwa haraka. Number two ni mate. Ukitumia mate wakati unachapana kuni, kuna ile mate ambayo inakuwa iko na madhara. Madhara gani ambayo ninaongelelea? Kuna ile mdomo ya mtu ambayo akonaweza kuwa na fungus. Usiposugua meno vizuri anakuwa na fungus, na hizo fungus zinatoka kwa mdomo zinaingia pale kwa nunu. So inahitaji ikiwa mtu anataka kutumia mate, anaosha mdomo vizuri na mouthwash. Number 3, unwashed hands. Yeah, most of the time unapata wanaume mnatoka huko, amekula mitura huko kwa barabara, ameshika pilipili, ameshika mchanga, ameshika maybe kama ni driver ama ni mechanic, ameshika grease, ameshika oil, ameshika all kind of uchafu, pesa. Alafu mnaanza romancing, mnaanza foreplay, hivyo hivyo ndio yeye anakugusa kule chini, anakuwekea infection, anakuweka fungus. Hivyo hivyo unaanza kupata, ukijikuna unakuwa na infection ambazo haziishi, unaanza kukuwa na harufu, unaanza kunuka, unashangaa huku kunaenda aje? Ni kwa sababu you are not careful, you are not keen with yourself. So anytime mwanaume anataka kukugusa, mwambie, "Hey, wash your hands first," au sio? Mpaka itoe moshi. Number 4, soap. Kuna wale wanawake ambao wanatumia sabuni kuosha kule kwa nunu. Sabuni ni kitu kibaya sana kuosha nunu nayo. It's better to wash your nunu without any soap. Soap inapunguza pH ya mwanamke, na hivyo hivyo unapata unaanza kukuwa na infections, unaanza kunuka bila ya kujua mbona unanuka, na unafanya usafi tena ya juu, unatumia sabuni kuosha nunu na unashangaa unaanza kunuka.
Usitumie sabuni kuosha nunu. Number 6, or is it number 5? Dirty water. Hebu jaribu kukuwa makini sana na yale maji ambayo unatumia kuosha nunu yako, sababu ikiwa unatumia tu maji ovyo ovyo, unatoa tu maji mahali popote unaanza kuosha nayo, harufu, kujikuna hakutaisha. Hata utumie dawa aina gani, utakuwa unatumia dawa, unarudi unaanza kupata shida zile zile ambazo ulikuwa unatibu. Number 7, unclean toilets. Na hii ni common sana. Unapata mwanamke unatumia choo ambayo ni chafu, public toilet, maybe kwa nyumba kule uchafu, hauoshi choo vizuri, unajitibu, unapatwa na STIs, ni UTI, not STI, UTIs, eh? Unapata infection, unaenda unatibiwa, inaisha, unarudi pale pale kwa ile choo chafu. Kama ulikuwa hujui, basi umepata information. Number 7, number 8, unclean pants ama wet pants. Hii iko sana na wanawake ambao wanatumia underwear kuoga. Wanaoga nayo alafu wanaanika kule kwa bafu, kesho yake anachukua anavaa. Hiyo bafu imekuwa attended na watu tofauti, na ule mvuke ambao unatoka kwa mwili wa mtu tofauti unaenda kwa ile underwear, zinajikusanya pale zile fungals. Wakati unavaa kesho yake unarudisha ugonjwa zaidi ya ile ambayo ulitoa jana, au sio? Number 9, pads for long. Kukaa na pads, nikisema pads ni wale watu ambao wana visit mwezi ama hedhi. Yes, unapata umepata periods alafu unakaa nayo muda mrefu, ukishatoa una feel ni kama unaanza kujikuna, tu pimples tunaanza kutokea. Inafaa ukisha experience, unajua tu damu imetoka, unatoa hiyo kitu one time, unabadilisha. Haufai ukae na pads more than 4 hours, at maximum 6. Usiende na zaidi ya hiyo, sababu utaanza kujikuna na utapata tu pimples tunatokelezea, unaanza kushangaa kunaenda aje, na tena zaidi ya hapo utaanza kunuka. Condoms. Kuna wale wanawake ambao wanakuwa irritated na condoms. Yes, because condoms huwa zinakuwa na mafuta ambayo haijulikani huwa inapotelea wapi, inatoka wapi. Kuna wale wanawake ambao wanakuwa irritated, kuna wale ambao inawafanya wanaanza kunuka ama kujikuna. Number 10, tissues. Tissue ni another problem. Unapata unatumia tissue ndio, lakini kuna tule tu small particles huwa tunabaki kwa tissue wakati unajipangusa tunabaki pale kwako. So ile joto unashinda kama umefunika miguu, ile joto inakusanya hiyo tissue, hiyo tissue inageuka kukua fungal, na hiyo fungal ina grow inakuwa bacteria, bacteria ina grow inakuwa nini? UTI. Unashangaa you are not sexually active but uko na magonjwa, unajikuna kuna, unashangaa hizi harufu zinatoka wapi? Sababu ya tissue. I will advise it's good to use water every time after visiting the toilet. Namba ya mwisho na cucumber. Cucumber. Kuna wale ambao wanapiga punyeto ama wanapiga kuni na cucumber. Yes, hiyo ni ugonjwa sababu cucumber inakuzwa na chemical, na the more you rub yourself with that cucumber, the more you are rubbing yourself with the chemical. From there UTI, kujikuna, kunuka, hauwezi ukaisha na kunuka. Tunapiga kitu kuni mpaka natoa moshi. See you in my next video.